David Ouma. Maanake ashiria kubwa hapa ni kwamba ni kama amewapa Yanga zawadi. Ndio hivyo.
Mheshimiwa na kauli yake ina maana kubwa sana.
Ndio.
Na mimi binafsi sijui wanaopanga ubora wa ligi Afrika wanatumia vigezo gani. Lakini sidhani kama ligi yetu ina hadhi ya kuwa namba 4.
Inawezekana pengine hizo nyingine ni mbovu zaidi ya hii. Ndio maana unaona ya Tanzania iko namba 4.
Kama ni mbovu basi tuna safari ndefu kiukweli. Yaani hatuna hadhi ya kuwa na ligi namba 4 barani Afrika. Na hapa ninarejea kwenye kauli ya Ramovic. Unajua watu wengi hawakumuelewa Ramovic. Yaani issue ya intensity ya Ramovic watu hawakumuelewa, lakini Ramovic alikuwa sahihi. Mechi nyingi zinatengenezwa kuwa nyepesi, huwezi kupata intensity unayohitaji, huwezi. Watu wanakwenda kucheza ambazo tayari zinajulikana matokeo. Mechi ni nyepesi sana. Watu hawakumuelewa Ramovic, lakini alikuwa na maana kubwa sana anazungumza vile. Kama David Ouma amepanga kile kikosi, basi hana hadhi ya kuwa kocha wa Singida. Hana kabisa. Na ilibidi wamtimue jana yenyewe. Kwa sababu ni game ambayo unacheza na timu ambayo inaongoza ligi.
Yeah.
Unahitaji kuwa na your best starting lineup uwanjani ili kwenda kucompete. Leo unatuwekea Morris Chukwu kama makeshift center back. Unakwenda kuconcede goli la set play, cross ya Max, free header ya mfungaji Prince Dube.
Kaka, tena watu watatu wamemzunguka mtu, anaruka peke yake.
Umeona? Goli limeingia free header.
Lakini pia ukija hapo kwenye hiyo scenario kama ndio hivyo.
Mgeni, acha kwanza nimalize. Niache kwanza nimalize Jessica. Unajua na mimi nazungumza kwa uchungu.
Sawa.
Umetoka huko una Damaro, moja kati ya viungo wazuri. Una Arthur Bada, huyu ana assist 5 msimu huu. Umeona? Umewaweka benchi. Umekwenda kutuwekea Gego. Unakwenda kutuwekea Kevin Nashon ambaye amekuwa ni mchezaji wa kikosi cha tatu, sio hata cha pili, cha tatu. Umetoka huko unamwacha Andes Lili, moja kati ya mafullback bora. Unatuwekea Mkumbo ambaye sijui ni mchezaji wa kikosi cha ngapi. Una Imoro, moja kati ya mafullback wazuri. Unamweka Gadeli ambaye alikuwa anaonekana hana match fitness. Adebayo sio yule Adebayo wa Jenda Marini ambaye tulimuona, ni Adebayo ambaye ameenda Uarabuni amechuja kweli kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Unakwenda kutuwekea mchezaji kama yule uwanjani. Unasoa moja kati ya gunman kwenye box, mtu ambaye anajua kuscore magoli na ana form nzuri. Mechi tatu alikuwa na magoli mawili. Unamwanzisha benchi. Unataka Watanzania wafikirie nini? Yaani unataka Watanzania wafikirie nini?
Kwani hiki wanachokifikiria Tanzania, wewe wa Tanzania wewe unakubaliana nacho?
100% Watanzania sio wapumbavu, wanajua mpira.
Na Ansi amewekwa yule Mtabigwa yule dogo Rashidi.
Na Rashidi Mtabigwa.
Sijui hata mimi mara ya mwisho kumuona anacheza ni lini. Yaani hata sijui.
Yaani hii ligi kwa ukitazama kilichokuwa kinaendelea jana, mechi ya jana
Yaani una vitu bwana hii.
Yeah.
haina hata hadhi ya kuingia kwenye ubao wangu kuchambua. Haina kabisa. Haina. Mechi ni mbovu, mechi haina intensity. Timu ni dhaifu kweli kweli. Unategemea nini? Binafsi ni jana nilikuwa disappointed na ambacho kilikuwa kinaendelea.
Lakini katika hoja ya kawaida, kama mechi ilikuwa dhaifu, Yanga si wangeshinda goli nyingi kama alivyoshinda na KMC? Mbona game ilimalizika 2-1?
Kaka, mechi za mipango mipango kaka, wala hazihitaji magoli mengi.
Yanga hata wakuhitaji kukoki gia ya pili hapa.
Kwani ni nini? Kwani pale kinatafutwa nini? Magoli au point?
Alama 3.
Tuache hizi mambo.
1-0.
Tunasema ni magoli ya mpira 3-1.
Tuache hizi mambo. Tuache hizi mambo guys.
Mimi ngoja niongeze aliposema HANS.
Yeah.
Kwenye mechi ya raundi ya kwanza ambapo tunaamini timu ndo zilikuwa zimetoka kwenye pre-season.
Ndio.
Hazijawa imara sana. Na intensity ya hiyo game, ushindani uliokuwa kwenye hiyo game, ungeshangaa kuona intensity ya jana. Pale ndo ligi inaanzia. Leo ligi ishachanganya, lakini jana watu wako kama wana baris kama wako beach. Magoli mawili yanafungwa half time, tunarudi sasa tunaingiza wachezaji ambao wanaweza kuweka ushindani.
Yeah.
Ni kama vile kama maigizo hivi, tunaenda alafu tunafunga goli, goalkeeper naye yule sasa kiwango kishaanza kupotea, mpira unamtoka, watu wanafunga 2-1, mechi imeisha.
Lakini kuna hoja ukizungumza na bodi ya viongozi wa bodi ya ligi, Pamoja na TFF pia wanabainisha kwamba kama una ushahidi wa upangaji wa matokeo lete,
Lakini pia hata kama wangekaa hizo kidogo.
Kwa nini sisi tuwapelekee ushahidi? Kazi yao nini? Mkai, kwa nini wao kazi yao nini?
lakini we pia si moja kati ya watu ambao unapaswa kufanya hivyo.
Kwa nini sisi tu? No, sisi tuna kazi yetu. Sisi tukisha kuambia we Mkai, hapo kuna 1 2 3, we si ndo mwenye shughuli yako?
Ndio,
Fanya basi shughuli hiyo wewe. Kazi yako nini? Why you there? Yaani wewe unataka kila kitu sisi tukibebe tukupelekee. Huwezi kufanya uchunguzi?
lakini na wewe ni moja ya source pia.
Sisi ndo tumekuambia hapa kuna viashiria. Wewe manake inawezekana hata kuona uone. Sisi tumekufumbua hapa vipo viashiria na tumeweka na ushahidi. Sasa wewe kazi yako nini tena? Sisi ndo tuchunguze tukuletee?
Na ubaya sio mara moja vitu vinazungumzwa.
Kweli? Eh?
Sio mara moja.
Hayo tusifike huko bana.
Na haya mambo jemedari yameanza katika nyakati hizi chini ya Karia ama toka kitambo huko?
Kwanza mpira kupanga matokeo hatukuanza sisi.
No.
Duniani kote huko. Kashfa za Calciopoli, sijui ndivyo vitu ambavyo vitakufanya wewe ulioko madarakani ukivisoma, ukipata hizo studies, wewe utaongoza ofisi yako vizuri. Utajua kumbe kulikuwa na Calciopoli, watu walikuwa wanapanga marefa wanalipwa hela huko, wanazipanga mpaka mechi ambazo wao hawachezi. Fuatilia hivyo vitu ili wewe tukikupa uongoze bodi, ukianza kuona hivyo viashiria watu malalamiko yako.